E bana, Fred Vunjabei ndo mzabuni wa jezi za Simba, si ndio? Na jana tumeona jezi zimetolewa, ni jezi ambazo hazina utofauti mkubwa sana na ile utengenezaji wa jezi za msimu, kwa maana ya jezi ambazo zinabeba hadhi ya main sponsor, kwa maana ya mdhamini mkuu ambaye ni kampuni ya mchezo wa kubashiri. Kwa nini hawajataka Simba kutofautisha sana, yani jezi za msimu kwa maana ya ligi na hizi ambazo wanakwenda kuzitumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Sababu hakuna kitu tofauti sana. Tofauti nadhani ni zile design ya Visit Tanzania, ukiangalia namna ambavyo imeandikwa, lakini designing Kimwaga, nadhani wewe unaweza kuwa ni shahidi sana kwenye hili, unaweza ukalijibiaje?
Unajua kuna vitu viwili hapo katika masuala mazima ya kudesign. Kuna kukubaliana na club, wao wanataka nini, lakini pia kuna kitu kinaitwa muda. We never know, labda kulikuwa hakuna muda mrefu pengine wa kukaa chini kuweza kudesign na vitu kama hivyo. Sijui nitaka vipi, jezi itakuwa vipi, hayo yote pia yatokea. Lakini kwangu mimi masuala mazima design ambayo imetoka kutokana na tofauti tofauti ni ile logo tu. Yes, inaweza kaa pia ni vitu ambavyo vinazungumzika kwa maana ya club pamoja na mtu ambaye anabuni hizi jezi ambaye ni Fred Vunjabei, kwa sababu mtu anapobuni it means that tunabidi umpe muda kwamba anahitaji kuona kitu kipya zaidi, na katika tushuhudia hata pia katika jezi hizi mpya ambazo sasa hivi Simba anazivaa za hapa ndani za ligi kuu, wanachukua muda kuweza kuzitengeneza. Kuna time pia mpaka zikachelewa pia kufika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna masuala mawili hapo, huenda ni makubaliano tu bana, jezi isiwe na mambo mengi, Visit Tanzania ikae pale tuwe jezi, ama pengine anebuni muda ulikuwa utosha, akaamua atoe tu mzigo kama ulivyo, akaweka tu Visit Tanzania pale.
Okay. Omari, sio kwamba jamaa hakutaka kama kuathiri hivi jezi ambazo zinapatikana sokoni, maana unajua ukiingiza jezi mpya pia sokoni alafu kuna jezi pia za msimu ambazo zilizinduliwa, maanake ni kama unaweza ukawa unawapa pia mgaziko mkubwa pia mashabiki kuweza kununua, na kama unapoteza pia mileage kwa mdhamini mkuu ambaye yeye anakuwepo kutokana na kutengeneza yani jezi mbili tofauti kama ambavyo wamefanya Young Africans,
Inawezekana hilo pia likawepo, lakini pia ukitazama umezungumzia kwamba unaweza kujitoa jezi tofauti ukawa unakanganya kidogo. Tusiende mbali, Yanga si wana haya, wana SportPesa. Mtu akipiga uzi wa haya, maana yake SportPesa pale hayupo tena, si ndio?
hawezi kuwa na mileage ya
Ya, kwa sababu kwa mfano jezi ya kimataifa ni kauzi kale kauzi. Nadhani nikisema ni kauzi tunaelewana maana yake.
Elewa man.
Sio kabovu, yani ni kauzi kako vizuri. Sasa ikitokea jezi imenunuliwa kwa kiwango kikubwa, maana yake SportPesa amepotea na mileage pia inakuwa imetoka. Lakini kwa upande wa jezi za Simba, mtu anaweza akavaa jezi hii ambayo imezinduliwa jana, mwingine akavaa ile ile ambayo ina yule mdhamini mkuu wao, na kusiwe kuna shida kabisa, kwa sababu zinafanana.
ya mdhamini mkuu
Yani hata kama kupishana, labda tu ile logo ya Mo sasa hiki ambayo imepishana.
ambao zinapishana
Lakini kingine, ukiachilia mbali hiyo, inawezekana Simba hawakuwa na mafikirio ya kuja na jezi nyingine mpya ya zaidi, ila baada ya kuona Yanga kaja na uzi, inawezekana wenyewe wakafika, hebu na sisi tuje na uzi, au idea ilikuwepo lakini hawakuwa na idea ya kubadilisha, au baada ya kuona kwa Yanga wao wamekaa na mdhamini wao wakazungumza, akamwambia jamani, mimi kule siruhusiwi, lakini hebu uzi ubakie tu. Ni masuala ya kimkataba, kwa sababu hauwezi tu kujiamlia. Sakata la Yanga sijajua liishia wapi, maana zile saa 72 ziliisha. Sasa sijajua mpaka sasa imeishia wapi. Sasa ya nini kuingia kwenye mgongano wa namna ile? Wakaamua tu kuweka Visit Tanzania ambayo imezoeleka na wanaenda kucheza kimataifa. Kipindi kile wamekuja na ule uzi wa kimataifa, nadhani ndio ulivaliwa sana. Ule uzi ulikuwa mzuri sana, haijalishi ule mweupe au inawezekana pia hapo wali experience kitu.
ya kabisa.
Inawezekana labda mdhamini aliona kama jezi yake ya nyumbani kama imepunguza ladha hivi, Wamechange sasa, wamekuja hivyo hivyo, hajataka kwenda mbali zaidi.
Okay. Sawa, nilikuwa najaribu kuzitizama jezi za klabu ya Al Hilal ya Misri, Al Ahli, yes, na kuna Al Hilal ya Saudi Arabia. Ukiangalia ni jezi ambazo hazina utofauti mkubwa sana. Yaani utofauti ni ile design ya udhamini mkuu tu kwenye kifua chao kwa namna ambavyo inaonekana. Na hizi ni kampuni ambayo inazalisha hapa ni kampuni ya Adidas, ambao wanaonekana kama kuweza kuweka utofauti mdogo zaidi, lakini ukitizama kwenye taswira ni kama zimebeba msimu wao wa 2022 2023. Ni kwamba inawezekana wenzetu wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza utaratibu wa kuzifanya jezi zisiachane sana kwa lengo la kuhakikisha wanaendelea kutembea kwenye ile trademark ya jezi ambazo kama zinafanana hivi na kuendelea kutoa hiyo kama ni mileage ama hata yani hata kuto kuathiri pia soko la jezi ambazo zilizokuwepo. Manake unapotoa designing mpya manake ni kwamba unaweza kuwa unaathiri soko la jezi zilizopita. Ni kama kwa Young Africans, nadhani kwa watu wa chumi hili wanaweza kuwa wanakubaliana na mimi. Sasa kwa nini watu waanze kuwa wanadondosha jumba bovu kwenda kwa mdhabuni ambaye ndo mdhamini, mtu ambaye anachapisha hizi jezi na kuzidesign katika eneo hili, kama kuna kampuni kubwa pia duniani ambazo zinazalisha hizi jezi hazijatengeneza utofauti mkubwa sana. Yani ni kwamba badilisha tu design ya maneno kwamba Kimwaga Car Auto Accessories inatengenezewa mazingira kuweza kuwekwa pale, si ndio eh? Lakini UFR ndo ilikuwepo inasimama kama sehemu ya mdhamini mkuu katika eneo hili. Nadhani hili tutakuja kulijibia zaidi tukirejea.